Ulihitaji pesa. Vipi kuhusiana na hisia? Zikakuchezea. Leo uko hapa unaongezea madrip ya maji kuongeza nguvu zako kwa sababu huna tena hamu ya kuishi na mwanaume huyo.
Dokta,
Achana na dokta. Mimi ni ex wako tu mzuri, nimekuja kula ndizi zako.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Yusra, pole sana. Unaumwa eh? Nimekuja kukuangalia mgonjwa, lakini nadhani huku nje anayekuuguza hayupo. Mapenzi si hayakuumbwa kwa ajili yangu peke yangu, bali mapenzi yameumbwa kwa kila mtu. Utakapokuja kumnyanyasa mtu kihisia, basi na wewe ipo siku utanyanyaswa kihisia.
umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukuangalia wewe, si mgonjwa. Uliniacha mimi nikaumia, ukasema umempata mwanaume mzuri, mwanaume ambaye anaweza kukidhi haja zako, tena mwenye pesa. Lakini huyo huyo mwanaume mwenye pesa ambaye ulimtaka wewe amekufanyia matukio, hatimaye umelazwa. Unahisije mimi nitashindwa kuja kukuona kweli eh? Unajua ni wanawake, kuna kitu kimoja ambacho hamkielewi. Wewe uliniacha mimi kisa sina pesa, nikaumia kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuvumilia toka ungali mdogo, na nilikuwa nakuchangia kwa kile ambacho nilichokuwa najitahidi kukipata, ila kwa kuwa nilikosa fedha na wewe tayari umeshafika chuo, ukaniona mimi sifai, ukawafuata wanaume wenye fedha ambao ulihisi watakupa kila kitu, lakini hao wanaume wenye fedha wamekunyima kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Ulihitaji pesa, vipi kuhusiana na hisia? Zikakuchezea. Leo uko hapa unaongezea madrip ya maji kuongeza nguvu zako kwa sababu huna tena hamu ya kuishi na mwanaume huyo.
Dokta,
Achana na dokta. Mimi ni ex wako tu mzuri, nimekuja kula ndizi zako. Tupate afya.
yaani huyo hajabadilika tu, kwa amekuja kula ndizi zangu na kunisimanga.